Fitness. Mtazamaji wa UKC TV, niko na kocha hapa katika gym ya kocha Ramajan. Tunaelekea katika pambano la Tanga Mkwakwani Stadium tarehe 16. Bana, pambano hilo inaitwa Ngumi ya Tanga. Hapa nipo na mabondia watakaocheza fight hiyo siku hiyo. Bana, huyu ni Halima Vunjabei atakayecheza na bondia kutoka kule Tegeta anaitwa Mabandola. Mimi nilikuwa najua Madola maana. Mambo vipi?
Shwari shwari.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Inakuaje?
Fresh kabisa.
Na siku zimebaki chache, naona maandalizi yanaendelea. Una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kuelekea fight yako Mkwakwani Stadium Tanga tarehe 16?
Ya, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunijalia kufanya mazoezi salama. Niko fiti na namshukuru kocha wangu kaniweka fiti, kanipa mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kufanya kazi.
Vizuri sana. Lakini bondia unayecheza naye unamuonaje kwanza? Yuko fresh kabisa kucheza naye na anastahili kucheza naye au umekubali tu?
Hastahili kucheza na mimi kwa sababu mimi ni bondia mzuri na nitamfundisha tarehe 16 ngumi zinachezwa vipi.
Vizuri sana. Kwa nini unasema hastahili kucheza naye?
Ya, bado kiwango chake bado sana.
Kiwango chake bado.
Ya.
Lakini hizi ngumi zinabadilika, ushaelewa? Kadri watu wanavyozidi kufanya mazoezi, kadri watu wanavyozidi kufanya training, unaweza ukawa umetangulia lakini underground akakutoa nishai.
Ya, kwangu mimi hicho kitu hapana. Mimi underground yote napiga, wote hata awe nani, wote napiga.
Wote napiga?
Wote napiga.
Vizuri sana. Hebu tuambie, boxing yetu kwa sasa unaionaje kuendana na mwamko wa wadau na jinsi inavyokwenda kwa sasa hususan kwa mabondia wa kike hapa nyumbani Tanzania kama ulivyo wewe?
Ngumi sasa hivi hazina amshamsha sana kama ilivyokuwa hapo nyuma kutokana na Azam kuwa mbali na mabondia. Maana Azam nayo ilikuwa inatusukuma sana, inatupa morali, motisha. Kwa hiyo niseme ngumi sasa hivi zinashuka zinarudi nyuma, sio kwenda mbele tena. Sasa hivi mapambano mengi yanachezwa bila kujua, unashtukia tu bwana kuna pambano sehemu fulani, huna taarifa. Ni hayo.
Una kipi cha kuambia mabondia wenzako katika mchezo wa boxing, nini kifanyike muweze kufika level za juu zaidi kimataifa?
Kwa mabondia wenzangu mimi nawashauri kufanya mazoezi tu na kuwasikiliza makocha wao. Kama Halima Vunjabei hapa ninavyomsikiliza kocha wangu, maelekezo anayonipa na mazoezi anayonipa ili niende kuwakilisha vizuri siku ya game yangu tarehe 16.
Okay, kwa kumalizia, vipi ushindi wa uhakika kule Tanga au?
Haya, haina kusuasua hiyo. Hata mpinzani analijua hilo. Anapigwa mapema, anakaa, nimemaliza kazi.
Asante sana. Pius, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Bana, naona kwamba kuna mabondia wenzako hapa wanajiandaa kuelekea fight ya Tanga, ukiwa kama boxer mzuri, boxer mkubwa, na kozi hapa, una kipi cha kuambia katika kuhakikisha kabisa kwamba wenzako unawapa support wanaenda kufanya vizuri?
Kwanza kabisa nishukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wenu hapa Knuckles. Nimekuja kuangalia mabondia wanaokwenda kuiwakilisha boxing Tanga. Oscar Richard na Halima Vunjabei. Kiuhakika wameandaliwa vizuri kabisa na kocha, nikiwepo na mimi kama gym captain. Tumewaandaa vizuri maboksa wetu, wanakwenda kufanya vizuri. Naamini wote ni mechi zao za rematch, ni mechi za marudio. Na wamejiandaa, kocha kawaandaa kwenda kusawazisha. Kwa nini mwanzo alishinda kwa pointi na isiwe KO. Kwa wote wanakwenda kufanya masawazisho ya mechi zao zilizopita.
Vizuri sana. Vipi, kuna fight yako wewe nasikia unaenda kucheza ubingwa wa dunia. Ipi na lini?
Ya kweli, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata fight hiyo. Nina fight hivi karibuni kwenye tarehe za usoni hapa kwenye tarehe 23 nitakuwa nchini Ujerumani katika jiji la Munich kwa ajili ya kwenda ku challenge ubingwa wa dunia. Na mpinzani anayeitwa majina ya Kijerumani anaitwa Emle. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, binafsi yangu mimi na kocha pamoja na maboksa wenzangu tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kuchukua ule mkanda, kwa sababu nina muda mwingi sijapigana. Kwa hiyo niwaahidi tu wa Tanzania kwamba nakwenda kuchukua mkanda.
Vizuri sana. Kwa hiyo vipi Tanga utakuwepo?
Yeah, of course Tanga nitakuwepo kwa sababu ni team captain Na wanaokwenda kupigana ni ma team captain, vile vile ni ma gym captain. Kwa hiyo lazima niwepo pale kwa ajili ya support.
Huyu ni Pius Mpenda yuko hapa kama unavyoona alivyoripoti. Ebane, wote watakuwepo Tanga Kaskazi tarehe 16. Nikiripoti kutoka Nakos Mabibo, Dragon Kaizo, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.